Karibu mlango, pita mlango uko wazi.
Asante. Hodi.
Jamani, wow. Oh, karibu jamani, za masiku za nyumbani.
Asante. Nzuri. Safi.
Mbona umepoa hivi?
Hamna tu mambo ya kawaida.
Mambo gani hayo yanayokufanya wewe mpaka upoe?
Si unajua tena ndoa shoga yangu.
Ah, mwenzangu sio kwa ndoa hizo. Hebu kaa kwanza uniambie. Maana yake sio kwa kupoa huko.
Kwa nini?
Umepoa? Unajua umepoa?
Hamna.
Sijakuzoea kabisa yani. Hebu niambie. Nini kimekusibu?
Wewe acha tu. Yalionikuta ni makubwa.
Ni yapi haya?
Ni makubwa tena. Ile siri simevumbuluka.
We.
Yule mtoto sikaletwa.
Usiniambie. Ilikuwaje na wewe basi huko umesha, yani nilivyokuelekeza vyote naona hata ukuweka kichwani.
Hapana shoga yangu, sio kwamba sikuweka kichwani. Kichwani nimeliweka. Ila sema huyu mtoto kaletwa, yani ghafla, vuu ghafla. Utafanyaje? Baba yake na yule mtoto kafa.
What? Hey. Yule baba kafariki.
Yule baba kafariki.
Makubwa.
Hapa ninavyokuambia, yani nimeomba msamaha mpaka nimeomba tena. Sijui cha kufanya.
Sasa tuliza bora. Kila basi. Si unanijuaga spoy eh?
Shoga yangu. Ushauri basi.
Tuliza. Subiri sasa. Shoga yangu. Yaani labda tu nikwambie kitu. Mimi mwenyewe unaponiona hivi, nilikuwa na ndoa yangu, niliolewa. Upo.
Ikawaje shoga yangu?
Ila tu unajua tu matukio. Yule mwanaume siko kanipiga. Kanipiga mpaka nikazimia. Nikaamua tu niachane naye. Upo.
Sasa
Ila labda nikwambie tu kitu kimoja. Kwanza usikae roho juu eti kumwogopa mwanaume. Kwanza mwanaume mbele ya mwanamke si kitu. Kuna kitu nitakupa shoga yangu.
Kitu gani?
Iko kitu. Fanya hivi. Akikomba maji ya kunywa, chukua, tia kile kitu. Nuia unachotaka jinsi gani ya kufanyia yule mwanaume au kwenye chakula.
Shoga yangu sije nikaenda jela mimi.
Acha uoga. Atakuwa kama zoba tu kwako. Kila kitu unachotaka kumwambia yeye kuitikia tu. Upo.
Wewe shoga yangu wewe. Sije nikaenda kuua mimi nikaenda jela.
Uwe wapi? Acha ushamba. Hebu kuwa kama mtoto wa mjini bwana.
Kuna makubwa.
Na ukishindwa hapo na kuchukua tunaenda huko kwa mtaalamu wangu na kuchukua vitu vyangu. Upo?
Una uhakika shoga yangu?
Ondoa shaka. Sema tu.
Nikaumbuka mimi baadaye.
Sema uko tayari au la?
Mimi niko tayari shoga yangu.
Naomba nichukulie maji ninywe.
Kama nilivyokuambia.
Okay. Shika, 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 shika. Kuna nini humu? Eh? Umeweka nini? Niambie ukweli, kuna nini humu? Wewe. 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 Sema ukweli, kuna nini?
Madawa.
Dawa. Dawa. Umeniwekea dawa? Umeitoa wapi? Eh?
Kwa elimu.
Rafiki yako? Yaani wewe unaniwekea unga wa ndwele? Unataka kuniua? Wewe. Hakuna uchawi wala uganga juu yangu. Ninaye Yesu Kristo kwa Roho yake Mtakatifu unijulisha yote. Hebu subiri.
Hey, wifi. Karibu.
Asante za kwako.
Jamani, salama, karibu.
Asante.
Karibu wifi yangu.
Asante.
Niambie wifi yangu, vipi mnaendeleaje huko nyumbani?
Si mwenzangu, tunaendelea kama unavyojua. Kwa kweli wifi, ninavyokuambia nimeshayakoroga. Sijui hata nafanya nini. Sina hata cha kufanya.
Aisee. Pole.
Asante.
Tena pole sana.
Asante.
Lakini nikwambie kitu hivi.
Niambie.
Kwenye maisha bwana, haihitajiki kumsikiliza sana rafiki. Sio kila anachokushauri rafiki yako ukakifuatisha na ukaenda kukifanyia kazi kwa mume wako. Sawa? Wifi, mwanamke mpumbavu huibomoa ndoa yake kwa mikono yake mwenyewe.
Na.
Achana na marafiki wote wapumbavu wanaokushauri mambo ya kipumbavu. Sawa?
Sawa.
Hata hivyo wifi, mimi nilikuwa najiandaa kutoka. Naelekea mtaani kushuhudia nyumba kwa nyumba, kushuhudia neno la Mungu. Sijui tunaweza tukaongozana.
Hapana wifi yangu, kusema kweli. Mimi hapa nilipo nimelikoroga. Nenda zangu tu nyumbani. Siendi kokote unavyoniona.
Sawa, pole lakini.
Ah, asante. Ah, wifi mimi naenda.
Sawa, ubarikiwe sana.
Charles.
Naam.
Yesu alisema kwamba ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, maana mimi nimeushinda ulimwengu. Kila mtu ni mzuri kwa wakati wake, hata wabaya kwa siku ya ubaya. Nimekubali kukulea, nitakutunza. Utafika pale ambapo Mungu amekusudia ufike. Sitaangalia umetokea wapi, sitayahesabu makosa, wala sitakumbuka mambo ya kale yaliyopita. Najua Mungu atatenda jambo jipya, litachipuka na tutalijua. Na usijikatie tamaa. Wewe ni mtu wa thamani. Wewe ni mtu wa muhimu sana, ndio maana umepitia mapito haya. Umepitia vita kwa sababu ya ukuu ulioko ndani yako. Unanielewa? Nitakutunza mwanangu kwa kadri ya neema ambayo Mungu atanijalia, nitakulea. Uwe na amani. Baba Mungu mwenye uwezo na mamlaka, nakushukuru Yesu kwa neema hii. Mungu uliyejaa hekima, Bwana Yesu Kristo, naomba unipe hekima ya kumlea huyu mtoto. Nipe nguvu na uwezo, nimsimamie, nimlee katika njia inayompasa, njia ya kusudi lako, afike pale kwenye hatima iliyotukuka ambayo umemkusudia. Nisije nikamchokoza akakata tamaa. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba, amen. Mungu akubariki sana. Amen. Sasa nisikilize. Kama kweli umeokoka, unamwamini Yesu, baki kwenye njia ya Yesu. Ukitaka kumtumikia shetani, nenda mazima kwa shetani. Ni heri kuwa moto au baridi kuliko kuwa vuguvugu. Usiwe vuguvugu, maana aliye vuguvugu atatapikwa. Vuguvugu siku zote anatapikwa. Stella, Hakuna silaha yoyote itafanyika kwa mtu anayemwamini Yesu Kristo ikafanikiwa. Kila silaha inayofanyika juu yake haiwezi kufanikiwa katu. Katu. Hata kama ungeenda kwa Lucifer mwenyewe, mathalani ninaye Yesu, huwezi kufanikiwa kwa neno lolote. Huwezi, huwezi. Stella, unataka kukaa na mimi? Tii mambo yafuatayo. Usienende katika shauri la wasio haki. Huyo rafiki yako huyo achana naye. Alafu usifate njia ya wakosaji, na usikae barazani pa wenye mzaha. Tafakari sheria ya Mungu, tafakari neno la Mungu, fuata njia ya Mungu, utaijenga nyumba yako. Lakini ukiwa unageuza masikio yako kushoto, kulia, wapi, mbele, nyuma, unasikiliza watu, unasikiliza watu, utavunja nyumba yako. Nimekubali kumlea mtoto wako, usije ukaharibu tena, usije ukatenda dhambi tena. Unanisikia? Umenielewa?
Nakuelewa.
Hauna dawa yoyote uliyoiweka humu ndani?
Hapana, hamna.
Niangalie. Una uhakika? Niletee chakula.